Katika manispaa Ilala ni kata ambayo tayari imeshapiga hatua kubwa kwa upande wa miundombinu, sekta ya afya, elimu. Lakini kwa upande wa jamii, Mchafukoge ina mamalishe, Mchafukoge ina machinga. Manake katika hizi kata zetu za mjini sisi tunalinda mali za halmashauri, tunasimamia wafanyabiashara wakubwa, tunasimamia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakazi. Lakini kwa upande wa uboreshaji wa wazee, katika hii 10% ya manispaa, 4% kwa wazee, akina mama sorry, vijana na watu wenye ulemavu. Manispaa Ilala tumeweza kutoa takriban bilioni 15, na katika kata yangu wamepokea zaidi ya watu vikundi 28 mpaka katika jiji la Dar es Salaam. Kwanza mimi nimshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maono makubwa. Mimi kwa kitu ambacho amenifurahisha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwanza kuondoa makao makuu ya serikali kuyapeleka Dodoma. Amesaidia hili jiji limepumua. Kwa hiyo hili jiji sasa hivi linaelekea kuwa jiji la utalii na jiji la biashara. Kwa upande wa kata yangu kuna mradi mkubwa wa kimkakati umepita, kuna soko la kisasa hili limezinduliwa juzi tuna Mheshimiwa Rais. Hii ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Kwa upande wa mikakati, mimi bahati nzuri nilikuwa mjumbe wa jiji la Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka 5. Tulikuwa na malengo matano. Unajua kuna malengo ambayo tunayapanga kama nchi na kuna malengo ambayo yanapangwa kimilenia kupitia Umoja wa Mataifa. Jiji la Dar es Salaam tulikuwa na malengo matano ambayo tayari tulishaanza kuyafanyia kazi. Na imani jiji la Ilala tutafata yale yote ambayo mazuri yalifanywa na jiji la Dar es Salaam lililopita. Kwanza ni udhibiti wa takataka, ili jiji letu liwe endelevu na liingie katika viwango vya kimataifa. Inabidi ili jiji tudhibiti sana takataka. La pili, kuboresha na kuondoa ujenzi holela wa jiji hili la Dar es Salaam. La tatu, kuna mpango mkuu inaitwa master plan ya jiji la Dar es Salaam. Master plan ya jiji la Dar es Salaam inabidi liwe reviewed, na tayari tulishazindua huko nyuma, kilichobakia ni utekelezaji. La tatu, jiji la Dar es Salaam linatakiwa lizuie mafuriko. Kuna mafuriko hole, yani inaita nini? Floods control, tuzuie flood resilience, yani tulizuie vile vitu vyote vinavyosababisha mafuriko katika mji wetu. Na la mwisho kabisa ni hali ya tabia nchi. Dar es Salaam inahitajika ipandwe miti mingi kuzuia hali ya tabia nchi. Hii hali ya joto tunayoiona ni hali ambayo tayari sisi binadamu tumeitengeneza. Kwa hiyo tunatakiwa tupitie upya, tupitie bustani zetu ambazo ni pua za jiji, tuweze kufanya huu mji uwe ni mji wenye utulivu kupitia hali ya hewa. Nikipongeze sana chama changu. Mimi jina langu lilirudi kwenye kamati kuu kama mwanamke ambaye niligombea nafasi ya meya wa jiji la Dar es Salaam. Na nilikuwa na sababu ya kugombea hiyo nafasi 2018 19, mimi nilikuwa naibu meya wa jiji hili. Kwa hiyo pia niipongeze sana chama changu kwa kumpitisha Mama Samia Suluhu. Mimi Mama Samia Suluhu ni modo wangu. Kila nikimsikia maneno yake anayoyaongea kuhusu wanawake, kwa hiyo mimi natembea na fikra zake. Kwa hiyo niwaombe wanawake, wanawake tunaweza, wanawake tuko mstari wa mbele katika siasa. Tunachotakiwa ni kujiamini na kutiana moyo kuona kwamba wanawake tunaweza.